Ngoma nzito nzito,
Jirani,
ngoma nzito nzito,
nimekukosea nini?
ngoma nzito nzito,
Majungu hayaishi
ngoma nzito nzito,
kuniongelea we
ngoma nzito nzito.
jirani,
Ah, jirani oh, nimekukosea nini? Mimi nawe ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Ugomvi na maneno chuma ulete masengenyo havifai, ah, havifai jirani wewe.
usinifanyie mabaya, chuki majungu roho mbaya havijengi, haipendezi. Leo hivi mala vile nanipa wasama bule, havijengi, haipendezi.
Ngoma nzito nzito,
Sisi sote ni Watanzania, kabila letu ni moja, haipaswi tutengane, wote wa baba mmoja.
wachukia nini wewe? Unaumia nini wewe? Eti kisa kumpenda yule, chuki zako kwangu ni bure. Wachukia nini?
Nakusikiliza.
Afadhali nimekuona.
Kwani mimi nakaa humu ndani, kwani unioni?
Yaani upatikani. Yaani
Kwani kuna shida yoyote imetokea humu ndani nimeshinda kupatikana?
hakuna shida iliyotokea.
Haina haja, kitu la muhimu likiwepo lazima automatic nitapatikana. Of course unajua tunakuwa na mambo mengi ya biashara, mambo mengi ya kazi. Sioni kama kuna problem yoyote ambayo inaweza kasababisha nikae ndani kama mwari.
Sijakwambia ukae ndani. Lakini kutokana tunakaa pamoja alafu nikisikia mtu anakusema vibaya mimi nakuwa roho yangu inaniuma.
Nani anisema vibaya?
Yaani hao kina Biki ile unavyokusema vibaya na huyo Nei.
Mbona nisemaje? Mbona nashindwa kukuelewa? Mimi masuala ya uswahilini ndo maana sipendi.
Yaani huyo Nei anasema kwamba wewe hana mpango na wewe, anakuchuna tu. Yaani hakupendi hata robo. Kwani mna mahusiano na Nei?
Mbona unanishangaza? Unaongea lugha gani? Unaongea lugha ya Kitanzania au unaongea lugha gani? Watu wanaoongelea mimi siwaelewi. Unaongelea wakina Nei, kina Bikile. Mimi nahusiana na mtu yoyote?
Sasa ina maana wale wanaongopa ama?
Na kuuliza wewe unayeongea. Unayeongea na uhakika unao?
Mimi nina uhakika nayo ndio maana nikakwambia. Kwani mimi nimeyatoa hewani?
Kwa hiyo kama wao wanaamua kuongea, waache waongee. Hayo ni kwa faida yao. Mimi sina mpango na mtu yoyote. Unanielewa?
Kwa hiyo unataka kunambia hauna mahusiano na Nei?
Sina mahusiano na mtu yoyote. Mtu yoyote, na sihitaji kuwa na mahusiano na mtu yoyote.
Kwanza hata mimi nitaka nishangae kwa sababu kama watu sisi tupo na sasa alafu ukamfuate Nei tena inakuwaje? Nei mwenyewe hata mfanani.
In such, sipendi kuwa na wanawake. Hata wewe sina mpango na mwanamke wa aina yoyote. Nimeshaongea. In fact mimi nina biashara zangu na kazi zangu za kufanya na mambo mengi ya kufuatilia. Sasa ukianza kuniambia masuala ya wanawake wanawake, kwani wewe wanaume waone wanaume wengine mpaka useme kwamba nikufuate wewe? Ila
Kwani ukiwa na kazi basi ndio inakufanyisha usio na mtu? Kwa sababu utakapokuwa na mtu atakusaidia baadhi ya mambo yako mengine.
Majungu roho mbaya havijengi, haipendezi. Leo hivi mala vile mnanipa wasama bule, havijengi, haipendezi.
Ngoma nzito nzito,
Jirani he,
ngoma nzito nzito,
nimeku
Samahani Manka. Manka hela iko wapi? Eh? Manka, pesa iko wapi pesa?
Hiyo hela umempa nani?
Sikiliza, mimi sitaki bwana masiara. Pesa nimekuja hapa na pesa hapa tuko wawili Manka, pesa iko wapi sasa? Eh?
Hivi we Beno, mbona nichezea akili yangu?
Manka, pesa ni nyingi, pesa za watu mimi nitafanyaje sasa? Alafu leo ndio ilikuwa siku ya mgao.
Mimi umenipa hela saa ngapi?
Nimekuja nazo mimi.
Alafu usinichezee Beno.
Sikiliza Manka, hebu nikague hii mifuko huko haijatoboka huku kweli huku. Maana na habari ya chakula Manka, pesa pesa. Manka, hii mifuko imezima huko chini.
Kwa hiyo kumbe ulikuwa na pesa, nimekuja kuwa umenipa pesa, huna, kumbe ulikuwa na pesa umeninyima, si ndio?
Manka, pesa si nimepokea mzigo sasa hivi tu hapa, mzigo wa maana, alafu sasa inakuwaje mbona tena vituko hivi lakini jamani.
Ah, kwa hiyo umepelekea na zako pesa, si ndio?
Mimi sina mambo hayo Manka bwana, usianze kunitibua hapa, mimi nataka pesa.
Yaani mimi Beno mimi ninakaa na njaa apikana na zako pesa, leo usinichezee akili yangu ujue.
Manka, na mimi nimevurugwa sawa, nimevurugwa na pesa ya watu, nasikia wewe mwanamke wewe. Kwanza hata nina wasiwasi na wewe unapenda sana hela, toa hela ya watu huko.
Kina wasiwasi naona napenda sana hela.
Manka toa hela ya watu, toa hela.
Beno, naomba uniambie ukweli. Beno, hela umepeleka wapi?
Hizo pesa nimekuja nazo hapa mke wangu, hata bado hatujaanza kufanya mambo ya kuniaje hapa, tayari wewe umeshafanya mambo yako.
Unajua unapenda kunichukulia poa, tayari umeshafanya mambo yako. Beno, usinichukulie poa mimi, umesikia eh?
Sikiliza wewe mwanamke wa Kichaga, mimi sitaki hata masiara na hela watu hapa ndio inatakiwa, usinifanye mimi nikaonekana chizi sawa eh?
Hiyo pesa Beno umepeleka wapi jamani?
Mimi nimekuja na hela hapa kaa hapa Manka, usimpanka tuache hapo masiara Manka, ni mzigo wa kutosha. Sawa. Na leo Manka ndio tulitakiwa tupate hapo nani mgao wetu wa kutosha hapo, nilikuwa nafikiria tu vitu vya maana tufanye hapo baadaye. Pesa iko wapi sasa Manka? Na Manka.
Angalau huko ulipoweka hiyo pesa, usiniambie pesa iko wapi sasa Manka.
Nimeweka hela vizuri tu Manka, na mbona mifuko tu naona iko sawa Manka. Kia Mungu, mwenye Mungu Manka. Mbona kuna mfuko hata uliotoboka hapo.
Hebu geuka mimi uniambie ukweli, hela umepeleka wapi?
Sasa wewe unataka mimi nikwambie ukweli gani lakini Manka eh?
Beno unanisaliti siku hizi, si ndio eh?
Nakusalitije sasa?
Una wanawake wengine nje.
Tena na hayo mambo bwana, mimi nataka tu hela hapa kwanza kwa sababu tena ishakuwa tatizo hili.
Sitaki kusikia hadithi zako Beno. Beno nataka chakula mimi nile.
Usiniambie habari ya chakula Manka, tutagombana. Pesa kwanza. Sawa?
Nimechoka kukusikiliza maneno yako unayoyaongea, sikuelewi.
Wewe toa hela bwana, toa hela bwana Manka, mimi na mashaka kabisa na wewe kwa sababu kila kitu hela mbele kwanza wewe.
Nataka chakula.
Manka, mimi tumeingia sasa hivi tu, nimeingia sasa hivi hapa hela hamna Manka, mimi nitakuelewa wewe, mimi sikuelewi. Sikuelewi Manka, hela ya watu hiyo mimi nisije nikauawa.
ngoma nzito nzito,
jirani he,
ngoma nzito nzito,
nimekukosea nini?
ngoma nzito nzito,
Majungu hayaishi
ngoma nzito nzito,
kuniongelea we
ngoma nzito nzito.
jirani, ewe jirani.
Habari yako?
Hawa wenzako umewafanya hawana akili, si ndio? Ila wewe ndio mwenye akili sana.
Jamani, sikuelewi.
Leo siku gani?
Leo Jumamosi.
Na Jumamosi huwa serikali imesema tunafanya nini?
Kila Jumamosi siku ya usafi.
Sasa wewe mbona hutaki kufanya usafi? Unachalau nani?
Sikiliza kiongozi bwana, hilo kweli nimekosa, naomba unisamehe. Jana nimetoka kufanya kazi ngumu hivyo nimechoka, leo nimelala mpaka nimepitiliza.
Shikilisha nikueleshe bwana Ndogo. Viongozi wote wakubwa wenzako saa hizi wako pamoja na wananchi wanafanya usafi. Wewe bwana Ndogo ukaseme kwamba lala umefanya kazi ngumu umalala.
Huwezi kufanya kazi ya usafi na wenzako. Hujui kama unaisharau serikali.
Ngoma nzito nzito, ngoma nzito nzito, ngoma nzito nzito,
Nimeomba samani lakini bosi wangu, nimekosa mimi, naomba unisamehe.
Sasa hayo maelezo yako, twende ukamwonyeshe, ukamweleze mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Twende ukamweleze.
Jamani, hapana kiongozi, kusema ukweli mimi naomba unisamehe. Nimepitiwa tu, mbona ningeamka, mbona siku nyingine nafanyaga usafi.
Lini umefanya usafi wewe? Sasa nimekueleza hayo maelezo yako. Twende kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ukaieleze.
Usifanye hivyo bwana wewe, mimi naomba tuongee hapa hapa yaishe mbona.
Nimekueleza usifanye mchezo. Hii serikali sio mchezo kuchezea kama serikali yako. Sasa nimesema twende.
Ukifanya hivyo unakosea mbona, mimi mwana tu nisamehe.
Shughuli hii haina mtoto, haina udugu. Siku ya leo serikali sasa hivi haitaki udugu wala mchezo na kazi yake. Nimekwambia vaa shati lako twende, vaa vizuri twende.
Sikiliza basi kiongozi, mimi naomba tuongee hapa hapa yaishe. Kwani tupelekane huko lakini? Nisamehe, si nimeomba samani bosi wangu, mimi nimekosa, nisamehe.
Unanielewa?
Sikiliza bwana bosi, mimi naomba tuongelee hapa hapa yaishe.
Aha, sasa umeongeza kosa lingine, umetoa hela kunipa rushwa ili mimi nikaka nionekane na kula rushwa, usifanye usafi wa mazingira. Nimekwambia sasa twenzetu. Hii rushwa nini?
Fanya hivyo bwana, nisamehe bwana, mimi nimekosa bwana.
Kosa la pili. Kosa la pili umenipa rushwa. Twende.
ngoma nzito nzito.
Wewe sikiza basi. Tatizo uko na mambo mengi sana wewe.
Semi. Semi.
Vipi? Kwanza tuamkiane, kwani tumeonana?
Nakwambia salamu na mwana leo kwa maneno nimeamka ujue mzima. Hujajibu swali langu asubuhi asubuhi.
Naenda kwenye mambo yangu.
Mambo yako?
Ndio.
Na hapa nyumbani?
Hapa nyumbani unaimaanisha nini?
Usafi.
Kwani usafi unahusiana na nini?
Kwenye mkataba wako hamna?
Sijaona mambo kama hayo ya usafi.
Tufanye haujaona mambo ya usafi. Wewe mwenyewe unashindwa kujiongeza mwanamke. Asubuhi umeamka, umu kunataka kufanya usafi, kupigwa deki, kufagiliwe, uwanja kama unavyoona. Chooni hujapiga deki, unatoka tu. Nani akufanyia usafi?
Sikiza, mambo ya usafi ndio kwanza nasikia leo. Mimi sijui habari ya usafi, mimi hufanya usafi katika rumu yangu. Kisha naondoka.
Hata mimi mama mwenye nyumba pia. Mama mwenye nyumba mdogo, kwa naweza nikakuamrisha vile vile. Sawa? Kwa hapa usiondoke mpaka ufanye usafi. Wenzo kila mtu ndani anafanya usafi. Unaenda kufanya nani usafi wako? Na hata kule chooni unapoenda kukata gogo alafu yani ukishatoka tu kukata gogo wewe watu pua tunatafuta pa kuziweka.
Sikiza, sitaki kuongea mambo ya kiroporopo. Mimi sipendi. Ndio nini sasa?
Sasa mimi nina mambo mengine yapi? Maana usiambiwe ukweli. Usiambiwe ukweli. Yaani jukumu lako mpaka ukumbushwe. Mwanamke anakumbushwa usafi. Wewe ufanye usafi. Hamna kufanya usafi ndugu yangu. Kila siku watu wanafanya usafi. Ukija nyumba safi, chooni ukiingia pa safi, unataka nini ya kufanya usafi? Au kuna kijakazi wako humu ndani? Utafanya usafi wewe. Unapojua kufanya uchafu kule chooni na kudeki pia ujue. Habari ndio.
Sikiza basi. Hawezi kunipatia mtu wa kufanya usafi. Kisha nitampatia chapaa.
Kwa hiyo ndo nachapa sana. Wengine hawajui kuzitafuta. Sikia nikwambie, kila mtu yuko busy kuzitafuta hizo hela na kila mtu anajua hela. Kwa hiyo usibabaishe tena sio na chapa, wewe utampa nani hizo chapa zako?
Sikiza, mbona unielewi? Mimi hapa niko na mambo mengi sana. Kwani tatizo ni nini? Si nampatia chapaa?
Tatizo sio chapa, tatizo usafi. Kama hizo chapa kila mtu anajua kuzitafuta. Sawa? Chapa chapa. Kila mtu anajua kuitafuta pesa. Unaita wewe chapa. Sasa wewe kama huwezi kufanya usafi nenda.
Sikiza, tatizo unakuwa unielewi. Unakuwa na mambo mengi sana. Mimi Nimekwambia hapa mimi niko na shughuli zangu nyingi. Na mimi siwezi nikafanya usafi humu ndani.
Alafu ukirudi utatafuta pa kwenda kukatia gogo lako kule chooni akakufua. Si unajua lakini. Utaenda kulitafutia gogo lako pa kuliweka kama chooni likunukie mwenyewe ili usitukere wengine.
Ngoma nzito nzito, ngoma nzito nzito, ngoma nzito nzito,
Baba sinu mwanangu. Na kitu nataka nikwambie unisaidie.
Ni kitu gani hicho nataka mimi nikusaidie?
Sio kikubwa sana. Kwa mimi kikubwa, kwa wewe naona sio kikubwa sana. Kuhusu dadako Nei, unamuonaje kwanza humu ndani? Mimi namuona mwanangu hana raha. Sijui unamuonaje dadako, ana raha kweli? Sababu nyumbani kwangu hapa kila mtu anaingia ndani kwake na mtu wake. Yeye peke yake akitoka peke yake akirudi peke yake. Mimi leo inaniuma mwanangu.
Ya, mimi namuona. Kwa unataka nikusaidie kitu gani sasa hapo naambia?
Nataka unisaidie. Ana mpenzi wake mmoja, kijana mmoja hivi mpenzi wake. Anakaa hapa jirani hapa. Rafiki yake yule kijana Beno mwenye manywele rafiki yake.
Oh, rafiki yake Beno. Huyu Maganya.
Ndio wewe Maganya.
Maganya.
Sasa nataka umfanyie mpango. Achumbie dako achumba amchumbie yule.
Mimi nimekusikia vizuri sana mama yangu. Na kwa kuu jinsi ambavyo unavyojua faraja aina yoyote ya mzazi wa kike na mtoto wake wa kike, basi ni kuona moja kwa moja mtoto binti yule amekwenda kupata kuposu na kwenda katika mji wake. Hii ndio faraja kubwa. Na hata vile vile kwa mzazi, faraja ya binti wa kike ni vile vile naye vile vile kuenda kuposu kwenda katika mji wake. Hichi kitu mimi nakijua kabisa.
Ndio, unajua vijana sasa hivi hawa. Akimtia mtu mimba bila mtu kujua mama mzazi au nani, anatelekezwa tu. Sasa umri kweli ndiye mimi mjukuu, nimemlea Nei, nitaweza wapi makamo kama hayo nilikuwa nayo mwanangu? Nione huruma mamako kwanza.
Kwa hiyo hili mimi nitalifanyia kazi mama yangu.
Tafurahi mwanangu. Leo mwanangu nitafurahi mie. Nitakuona kama ndo kake Nei nimekuzaa katika tumbo langu. Yeye ndio furaha yangu tu nisemeje baba.
Na mimi na kutokana na heshima ya kwako, mimi jambo nalibeba kabisa kabisa, heshima moyoni mwangu nilivyokuhifadhi heshima ya kwako. Basi mimi nakwambia hili jambo mimi nilibebe kichwani. Kut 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 kabisa. La kwangu mimi mwenyewe. Nitakwenda kumzungumza, nitalibeba kama la vile la kwangu mimi mwenyewe. Nitamfahamisha kile kitu. Alafu mimi nitakuja kukuletea mrejesho. Mama yangu niamini ninachokwambia tu.
Tafurahi mwanangu. Tena sana babangu.
Nitalifikisha.
Asante mwanangu.
Ah, mamangu, haya mambo tu ya kawaida. Mimi nimekuelewa unachokizungumza.
Asante mwanangu.
Umesikia mamangu?
Sawa babangu. Nashukuru sana baba. Bane. Usisahau hivyo baba.
ngoma nzito nzito. Chukia nini wewe? Unaumia nini wewe? Eti kisa kumpenda yule, chuki zako kwangu ni bure. Wachukia nini wewe? Unaumia nini wewe?
Ngoma nzito nzito.
Eti kisa kumpenda yule, chuki zako kwangu ni bure. Hisia zangu na mawazo zimefika kwake, umelibeba pendo langu kama
Hey, umeponea kwenye tundu la sindano.
Ndugu yangu. Ilikuwa si mchezo, mbona leo ningepotea.
Hey. Wewe si tunakwambiaga bwana, amkaga ufanye usafi. Ah, wewe unang'ang'ania tu kulala. Amkaga bwana ufanye usafi, unang'ang'ania tu kulala. Umeona eh? Hey. Hey.
Nilijua ndio umekwenda.
Sijakwenda ila chama leo mbona nimekiona. Unafikiri? Ah, serikali ya sasa hivi. Serikali ya sasa hivi bwana sio ya mchezo. Ukifanya mchezo masela masela.
Tatizo lenu nyinyi bwana, makabila mengine sijui mkoja.
Wallahi kaona watu maboi zake.
Hey, haya.
Kuanzia sasa hivi, lazima nifanye usafi kwa kweli. Nisipofanya usafi,
Afu haujarudi hivi hivi. Huko kuna kakitu tu utakuwa umetoa ndio maana umerudi.
Ukienda kule. Wallahi uendi hivi hivi. Wakwenda wabule, warudi watu 50,000 ndio hatoka. Lakini sio hivyo hivyo.
Sijatoa rushwa mimi bwana wewe. Umeniona mimi mtakutoa rushwa?
Wewe kule kuna kakitu tu utakuwa umetoa, huwezi kurudi hivi hivi.
Amenisamehe tu bwana yule mzee bwana, mimi sijatoa rushwa. Unafikiri nimetoa rushwa?
Yaani akusamee na maukali yale aliyokuwa nayo hapo.
Amenisamehe bwana wewe. Ila sasa hivi kusema ukweli nawaambia. Silali tena mbona hata asubuhi bwana wewe. Asubuhi mimi mbona mapema.
Bwana pole bwana.
Mimi nitakuamsha.
Uniamshe, nimekwambia uniamshe mimi.
Sasa hiyo si bahati sasa atakuwa anakuamshaga mwenzio. Wewe waje tu unalala.
Sikiliza bwana wewe bwana, tuachane nayo. Sikiliza na mimi nguo zangu nifulie bwana.
Ah, sasa wewe bwana wewe utani bwana. Mimi nitakufuliaje bwana?
Si unajua mimi nimechelewa rafiki yangu, naenda kuwahi mzigo ila hapo sokoni.
Ah, bwana unajua mambo mengine unaotaka kuleta bwana ni mengine bwana. Mimi nitakusaidiaje kufua?
Mimi wallahi mimi nitamfulia.
Sitaki unifulie wewe bwana wewe.
Sasa si huyu hapa atakusaidia.
Ah, achana naye huyo bwana. Mimi nimekwambia wewe kwani sijamuona?
Kwa hiyo utanipa baadaye mboga kidogo au vipi?
Ah, sasa mimi naye wewe kwani leo utafikiri utakaa na njaa hapa?
Ah, basi lete basi.
Wallahi mimi nitamfulia bila mboga.
Wewe nao hata uniharibie riziki yangu bwana. Hebu bwana lete nifue bwana.
Unajishauaga na wewe. Muone akili zake zilivyokuwa mbaya. Sura bovu.
We Makame. Makame. Makame.
Magwaja vipi? Mbona waja tu wavimba watu unaongea hivyo vipi?
Niache nivimbe, nitune mpaka nipasuke. Hivi Makame, kwa nini umeamua kumwaga mchele kwenye kuku wengi?
Hasara tatizo. Mchereko chafu fanyeje? Wape kukuare. Ehe.
Haya, umemwambia nini mume wangu?
Mumeo? Mumeo sikumwambia kitu.
Umjui Smudi leo eh?
Ah, kumbe si Mudi. Hasimudi muombe kusudeni lako.
Amekulipa? Amekulipa?
Hilo nalo neno hakunilipa.
Sasa umepata faida gani? Hivi Makame, kwa nini unakuwa wewe hauna siri? Mimi najuaga deni ni siri baina ya mtu na mtu. Kilichokufanya umwambie Smudi kitu gani?
Bwana genge langu mimi hapa halina siri. Yoyote ninadai ndio maana mwandiko wa daftari akija na mweleza bayana kwamba ninakudai unipe pesa yangu.
Kwa hiyo ina maana kila anayekuja kukopa hapo namtangaza. Fulani kakopa, fulani kakopa, si ndivyo?
Sina maana hiyo.
Kumbe
Ila naandika ili kumkumbusha kama nandai.
mimi sijakukimbia na mimi najua kama hapa nimekopa. Ukiona hivyo sijapata, ina maana nikipata mimi najua kama wewe unanidai. Sina kuja kulipa.
Lakini Magwaja, hilo mbona si tatizo na tatizo dogo hilo?
Jambo dogo eh? Hilo dogo ndio limenifanya mimi ndoa yangu kuwa hatarini Mpemba. Mbona una kaba wewe?
Sasa sikia nikwambie kitu. Mimi kuanzia sasa redi nisharifuta. Nimekusamehe kabisa.
Kweli?
Ehe.
Ngoma nzito, nzito, ngoma nzito, nzito, ngoma nzito, nzito, ngoma nzito, nzito.
Tena nimefuta kwa moyo mmoja na kwa daftari nafuta. Shasoma.
Makame bwana. Yaani Makame, asante sana. Yaani leo nimeamini kwamba ule msemi unaosema kutoa ni moyo si utajiri. Makame wewe una moyo sana. Sasa tuachane na hayo bwana. Leo nimekuja ndugu yangu kama kawaida. Nipe nyanya, dagaa na vitu vidogo. Si unajua tena na saizi Kibule iko njiani kurudi shule, nikamwandalia.
Yaani wewe Magwaja tafuta deni, waingiza deni lingine. Eh?
Sasa lile silishafutika, lile deni ushalifuta. Si tunaanza na moja.
Kila jambo linaanza na moja. Jambo gani wafikiri anza na mbili?
Bwana niekee bwana, acha masiara.
Asa kuanzia leo hili genge lote lako.
Eh?
Ehe.
We.
Ehe.
Yaani zile sifa zako sasa nikwambia, yani kila unakopita kwa mtaani.
Eh.
Jamani Makame ana moyo, yule Mpemba ana moyo. Yaani leo ndo nazikubali. We.
Ah, sinakwambia chochote unachotaka muda wote wakati wote njoo chukua, beba uende.
Ah, niekee bwana, muda unaenda.
Haya, wataka nini?
Nimekwambia nyanya, dagaa, si unajua na vitu vidogo vidogo usikose.
Nyanya, dagaa.
Sema kingine sote na baadaye uje unipe tabu mie.
Chungu.
Oh, sijui hivi kingine chinkosa mie. Nimesema wataka dagaa. Daga fungu ngapi?
Fungu moja tu nanitosha eh.
Fungu moja yatosha. Nyanya chungu.
Nyanya chungu, nyanya maji.
Nyanya maji. Kitunguu nacho.
Wewe weka, sina kitunguu.
Tena na kuweka kitunguu kubwa kubwa, unaona? Yaani ile kubwa kuliko yote hapa.
Sasa naambia kubwa kubwa mimi naliona hilo. Acha masiala bwana.
Ngoja kuwekea na embe kidogo katoto ubwabwa mdomoni.
Haya.
Unajua Magwaja, mimi sina tatizo. Ndio ili genge imejenga kwa ajili ya watoto wa kike. Sawa. Halafu nikwambie kitu Magwaja.
Eh.
Unajua Magwaja wewe mzuri.
Haya.
Yaani una sura nzuri, una shepu nzuri, hata hiyo rangi yako pia nzuri.
Haya bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, mashallah.
Ah, kama mtoto wa Zanzibar mashallah.
Nipe bwana, wewe uishi masiala.
Ashika bwana. Ila hivi hapa kama nilivyokuelekeza. Ukiona tatizo lolote bwana gengeni njoo usisite.
Ngoma nzito nzito.
Na kuyakuza madogo. Sisi sote ni Watanzania, kabila letu ni moja, haipaswi tutengane, wote wa baba mmoja.
Wachukia nini wewe? Unaumia nini wewe? Eti kisa kumpenda yule, chuki zako kwangu ni bure. Wachukia nini wewe? Unaumia nini wewe? Eti kisa kumpenda yule, chuki zako kwangu ni bure. Hisia zangu na mawazo zimefika kwake, umelibeba pendo langu.